Makatibu wakuu wa wale walioko kule Korogwe, kwa kweli ni pigo kubwa, nasi tunajua na mimi pia najua zaidi, kwa sababu wiki 3 tu zilizopita tulikuwa tunamsindikiza kaka mkubwa wa marehemu pale Korogwe. Kwa kipindi hiki cha mwezi huu mmoja ni mwezi mgumu sana kwenu. Sisi kama watumishi wa umma, wakati ule tunamsindikiza kaka mkubwa, tuliungana pamoja kuja kuwapa pole, tukiwa tunamfuata yeye kama mtendaji wetu mkuu ndani ya serikali. Kwa bahati mbaya sana, leo tunamsindikiza yeye kwenye nyumba yake ya milele. Kiongozi huyu ambaye amelala mbele yetu amefanya mambo makubwa sana mengi ndani ya serikali. Sikusudii kurudia yale yote yaliyotamkwa na walionitangulia, lakini kama watumishi wa umma tunajua umakini, uhodari, uchapakazi wake, namna alivyokuwa na mapenzi mema kwa watumishi wenzake katika kutupa miongozo, katika kusimamia shughuli mbalimbali za serikali. Na hata kama leo ningewasimamisha makatibu wakuu hapa, wangeeleza vizuri sana namna ambavyo wamefanya kazi kwa pamoja na katibu mkuu kiongozi ambaye leo ametutangulia mbele za haki, na mambo mengi ambayo ameyafanya. Mimi binafsi natambua nchi marafiki, lakini pia alipokuwa katibu mkuu kiongozi kama ambavyo nimeeleza, bado yeye alikuwa katibu wa baraza la mawaziri. Wetu sasa ni kuenzi yale yote mema mazuri aliyoyafanya katika utumishi wake na katika uhai wake, kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Rais, viongozi wote mlioko hapa, mke wa marehemu, watoto na familia, mimi nimalize kwa kutoa ombi kote kwamba sisi sote tuendelee kama ambavyo nimesema kumwombea safari yake njema mpaka kesho kule Korogwe ambako sasa tutamfikisha kwenye nyumba yake ya milele. Asante sana kwa kunisikiliza.